Samahani kijana.
Bila samani. Shikamoo.
Marahaba, unaweza kunionyesha ofisi ya mwalimu wenu iko wapi?
Umezipita. Ni zile kule kutokea.
Oh, asante kijana. Samahani dada. We ni mtu wa Bukavu?
Wapi?
Bukavu, Kongo.
Hapana. Watu wengi huwa wananiambia hivyo.
Kwa kweli, jinsi ulivyofunga kilemba kama wanawake wa kijijini kwetu.
Okay. Nina rafiki wa Kikongo ndiye amenifundisha kufunga hivi.
Kweli?
Samahani, nawahi darasani.
Sawa, bila shida.
Nakuhakikishia mkuu, timu itafanya vizuri tu.
Nimeona na nimesikia. Ni habari njema. Lakini sasa Mwalimu Kalalu anaumwa na sijui atapata nafuu lini. Kwa hiyo ningependa usaidie kusimamia timu ya wavulana.
Sawa, hakuna shida.
Nafurahi kuwa na mwalimu kama wewe hapa shuleni kwangu, mwalimu mwenye wito kama jina lako.
Asante kwa kunipa nafasi mkuu.
Vizuri. Lakini utawezaje kufundisha timu zote mbili kwa pamoja?
Nitawachanganya na watafanya mazoezi pamoja.
Ah. Basi vizuri.
Kwa hiyo kila kitu kikakimvurugika. Sasa ukija ukiuliza hichi kitu gani, hakuna anayekujibu.
Mimi nimeona hata mimi.
Umeona eh?
Ah. Mimi nashindwa hata kuelewa.
Yaani huyu kila siku kwa headmaster, kila siku kwa headmaster.
Bibi we. Kwani kuna ubaya gani? Si kwa bosi wake?
Mimi pia bosi wangu, mbona mimi siendagi huko kila siku? Mbona siendi?
Shoga. Utajuaje? Labda mkuu hana shida na wewe je?
Ah, mwenzangu kazidi. Amezidi kabisa. Kila siku aendaga yeye tu na vikuku vyake mguuni. Atamtia majaribuni bure babu wa watu.
Ah. Watu kama nyinyi ndio mliofanya mkutano wa Beijing ukashindwa kufaulu.
Ai, hiyo Beijing. Tena usinikumbushe kabisa, uyaache kama yalivyo. Na vikuku vile.
Mwalimu Kalalu anaumwa, hivyo nitasimamia timu zote mbili. Itakuwa vigumu kuzigawa, hivyo tutafanya mazoezi pamoja, sawa?
Haumwi, amelewa.
Hatuwezi kucheza mpira na wasichana. Wao wanafanya mazoezi kilaini sana kuliko sisi.
Tena mtashangaa tutakavyocheza vizuri. Kwanza msimu huu timu yenu imeshinda mchezo mmoja tu, mnatakiwa mjifunze kitu kutoka kwetu.
Hey, sikilizeni. Haya sio mashindano. Ila ni kila mtu kujifunza kutoka kwa mwenzie. Tukutane uwanjani baada ya dakika 20. Baraka na Upendo mtakuwa makapteni wa timu. Naomba mchague timu zenu. Ni lazima mhakikishe idadi ya wasichana na wavulana inakuwa sawa. Tumeelewana?
Mimi namchagua Sofia.
Naanza na Zena.
Okay.
Neema.
Kachala.
Pati.
Sitaki kucheza na Sofia mwalimu.
Kwa nini? Sofia, njoo hapa. Ni nini kinaendelea kati yenu nyewe wawili? Upendo, wewe ni captain wa timu. Sofia, wewe ni mshambuliaji na mfungaji hodari kabisa wa hii timu. Naomba muondoe tofauti zenu. Wasichana wanawategemea. Sawa?
Nini mama, nitachelewa.
Mwanangu Waridi, umependeza. Najivunia kuwa na mtoto mzuri kama wewe.
Asante mama.
Tafadhali Waridi, ukienda huko usiniangushe. Unaifahamu vizuri sana familia yetu. Kwa hiyo nakutegemea sana wewe. Sawa?
Najua mama.
Kila la heri. Msalimie mkwe wangu na usichelewe kurudi.
Sawa mama, nitamsalimia.
Waridi.
Karibu. Karibu. Ngoja. Toa mkono kwanza.
Mwanzo niliteseka na kujinyima uridhike, kama mume usimame na heshima upate.
Vipi, umeshaona unachopenda kula?
Naweza kupata chips kuku?
Okay, sawa sawa. Naomba T-bone steak na chips, alafu na chips kuku, lakini pamoja na juice ya passion. Sawa? Ehe. Vipi?
Nimepapenda.
Okay.
Hey. Hakika.
Ah, Mona.
Hey, where have you been? Sijakuona muda mrefu toka nilipokuona mara ya mwisho airport ya Dubai.
Ni kweli niko busy na biashara zangu, lakini mimi niko mzima tu.
Okay.
Yeah.
Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Waridi.
Waridi. Mimi naitwa Mona Lisa. Ni rafiki mzuri sana wa Hakika. Rafiki yangu wa muda mrefu.
Aha, sasa nimekukumbuka. Mona Lisa yule mchezaji maarufu wa sinema eh? Ni mzuri.
Anyway, nashukuru kukufahamu. Hakika.
Yeah.
Have a good time, eh?
Okay, bye.
Kumbe unafahamiana na Mona Lisa?
Yeah.
Ni mzuri.
Lakini uzuri wake hujakuzidi wa kwako. Eh? We are free. Waridi, mbona hujawasha TV? Eh? Niambie unapenda channel gani? Haya. Niambie, vipi?
Nyumba yako nzuri.
Lakini itakuwa yako hivi karibuni.
Siamini. Hivi kweli unanipenda?
Swali gani hilo sasa?
Je, wale warembo tuliowaona kule?
Waridi, hebu sikilize. Ningekuwa nawapenda wale ningekuwa nao toka mwanzo. Lakini nakupenda wewe. Nakupenda Waridi. Twende. Twende basi.
Lakini mara yangu ya kwanza.
Waridi, najua usihofu.
Nani? Baraka.
Vipi? Umeogopa?
Hapana, unafanya nini kwa bombani?
Nilijua nitakukuta huko.
Kwani unatafuta?
Nitaka kukuambia jana wacheza mpira vizuri sana shuleni. Mimi na wewe tuna timu moja nzuri sana.
Ni kweli ilikuwa timu nzuri.
Nitaka pia kukuambia samahani kwa yote niliyoyatenda na kuyasema. Ulikuwa uko sahihi. Wasichana wanaweza kucheza mpira wa miguu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Nataka turudiane Sofia.
Unaugeuza moyo wangu daladala, eh? Unapanda na kushuka unavyotaka.
Nakuhitaji Sofia. Sitakuumiza tena. Umeamua vipi?
Ngoja nikajifikiria. Uliniumiza sana Baraka. Ulivyonifanyia haikuwa sawa.
Najua Sofia. Naomba nipe nafasi ya mwisho.
Tangu lini unachota maji? Si umesema kazi ya wanawake?
Nimeanza kufikiria upya baadhi ya mambo.
Nadhani uanze kuwaza tofauti yako ya hapa nyumbani na ukiwa shuleni.
Una maana gani?
Baraka, ukiwa nyumbani wewe ni mtu mzuri, lakini ukiwa shuleni sikuelewi.
Sikuwahi kufikiria hivyo.
Yaani ukiwa na wale wavulana wenzako, yaani sijui unakuwaje, hata sikuelewi. Unakuwa ajabu. Kwa nini uwe kama mtu mwingine anavyotaka wewe uwe? Kwa nini usiwe kama wewe unavyotaka kuwa? Ha?
Mama, nimemwona Mona Lisa, yule mcheza filamu.
Kweli?
Alafu mama, ulikuwa sahihi kabisa. Hamadi ni mwanaume sahihi kabisa kuwa naye.
Waridi, endelea kumshawishi akuoe, sawa? Najivunia kuwa na mtoto mzuri kama wewe.
Asante mama. Alafu mama, unaweza ukaniruhusu nikasuka weaving kwenye nywele zangu?
Kwa nini?
Basi tu.
Una uhakika ukishonea weaving kwenye nywele zako hazitaharibika?
Nina uhakika mama.
Waridi, usijibadilishe sana. Nilikuchagua na kukupenda hivyo hivyo ulivyo.
Sasa ni muda wa mazoezi. Baada ya dakika 20 wote tukutane pale uwanjani, sawa? Sofia na Upendo, naomba mbaki. Nataka kuzungumza na nyie kuhusu tabia iliyojitokeza hivi karibuni. Ni nini kinaendelea kati yenu? Sasa nasema hivi, hamtatoka humu ndani hadi mmeelewana.
Na mazoezi je, mwalimu?
Hakuna cha mazoezi mpaka mmeondoa tofauti zenu.
Kwa nini ulimwambia anti yangu kwamba nishona leo?
Samahani kwa kumwambia, ila nilizani nakusaidia.
Kwa nini hukuniambia mimi mwenyewe?
Hata siku ile pale kijiweni nilitaka kukwambia, lakini ukawa mkali.
Kwa hiyo ukanisaliti, si ndio?
Nimesema samahani, lakini na wewe ulimwambia mamangu kuwa anacheza mpira.
Mimi nilikuwa nalipiza kisasi kwa sababu wewe umetoa siri zangu kwa mamako na unamjua jinsi mamako alivyo.
Nilikuwa nakuhurumia. Huwezi kupokea vitu kwa yule mwanaume. Kuna siku atataka uvilipe bure hali.
Sofia, nilikwambia kwamba mimi najimudu. Mimi sio kwamba mimi ni mjinga au nimelala. Siwezi nikafanya kitu chochote cha kipumbavu na yule mwanamume.
Wewe ni kama ndugu yangu. Wiki kadhaa zimepita, nimekumisi sana.
Unajua mimi sio mtakatifu kama wewe. Ni vigumu sana sisi kuwa wote sawa.
Una maana gani mtakatifu kama mimi? Lini nimejifanya mtakatifu?
Unajua wakati mwingine ni vigumu sana kuwa rafiki na wewe. Unapenda sana kulaumu na kuhukumu.
Jamani, ni kweli? Kweli. Lakini ni ngumu pia kuwa na rafiki kama wewe. Mwenzangu, huna ugumu wa maisha.
Mimi sina familia, Sophie.
Una maana gani? Mimi ni mmoja wa wanafamilia yako.
Nimekumisi, Sophie.
Umeona eh? Nzuri kama nini, hata maneno yake si umeona? Mi yani nimeipenda, yani nimeipenda kweli.
Sawa.
Kwanza bibi wewe, una habari?
Ya nini?
Uko kwa kina Mushi.
Kipi kimetokea?
Wamebebewa kila kitu. Na nasikia wamekopa kila sehemu. Kibaya zaidi mahela. Uwezo wa kurudisha hawana. Yaani ndani kumebaki kweupe kama kichwa cha mumewe.
Sasa kwa nini walikopa namna hiyo?
Ai, si walikopa ili waendelee kuishi maisha ya kifahari. Kwanza mimi hata haliniumi wala sijishughulishi. Unakumbuka alichotaka kutufanyia kwenye kikundi chetu kwa ajili ya tenge lake la wax? Si unakumbuka? Sawa sawa alivyomfanyia. Hata hainishughulishi.
Maskini watoto wao. Sasa watafanya nini?
Ai, mimi nakwambia hata sijishughulishi na wala hata hainiumi. Kwanza na habari njema.
Ipi tena?
Ai. Waridi.
Kafanya nini?
Kapata mchumba.
Eh?
Anataka kuolewa. Unajua anaolewa na nani? Na wale matajiri wenye kampuni ya Kiko Trans. Wamekuja mchana wakatuambia mtoto wenu Waridi tumempenda. Mtoto wetu anataka muoe awe mke wake.
Wale wenye mabasi wale.
Hao hao bibi wana hela. Unajua hela? Unajua hela? Mungu mkubwa. Ngoja na mimi mwanangu Waridi akaolewe, akaishi maisha mazuri ya kifahari.
Mama Sofia, Waridi bado mdogo. Pia ni mwanafunzi.
Ai, tushaongea na nimeshawaambia wamsubiri amalize hicho kidato chake cha sita. Kwanza kwani zimebaki siku ngapi?
Kama miezi miwili tu hivi. Na Waridi mwenyewe tumeshamwambia kafurahi.
Msingemwambia ataharibu masomo yake mtoto.
Ai, haijalishi amefaulu au amefeli. Kwanza tulikuwa tatu na mpango wa kumwendeleza na elimu ya juu. Kinachotakiwa Waridi ni kuwa mke ili na sisi wazazi wake atupunguzie mzigo. Halafu wewe Salome, tangu nimeanza kukwambia kuhusu mwanangu anaolewa na kuona upo upo huna furaha, ushangilii wala hata kigelegele sioni kupiga.
Mama Sofia, mimi nina wasiwasi sana. Waridi bado ni mdogo. Eh? Ni juzi tu hapa alikuwa anacheza na Baraka huku amevaa nepi. Japokuwa Waridi ni mkubwa lakini
Haijalishi awe amevaa nepi, hakuvaa nepi, kinachotakiwa Waridi ni kuolewa. Na wewe uje kula pilau na Waridi anaveshwa pete ya uchumba.
Sawa. Siwezi kukataza. Sijui kama unajua unalolifanya. Sidhani.
Naelewa sana ninachokifanya na Sofia anafuata. Sasa sijui itakuwaje kuhusu hizi kanga, sijui ndio umeamuaje? Sinaongea na mtu hapa au?
Zinafaa hizi hizi.
Ka?
Hizi hizi zinafaa.
Wewe vipi bibi wewe?
Zinafaa.
Upendo, Sofia, nifurahi kuona umejiunga nasi tena.
Mwalimu wetu, timu ya wasichana hujatosheka nayo, umeamua kuchukua na timu yangu ya vulana pia.
Hebu niache tafadhali.
Nikuache vipi? Timu ya vulana sio yako.
Mkuu shule ameniomba nikusaidie wakati haupo, unaumwa.
Sasa mimi nimeshapona, achana na timu yangu ya vulana. Umenielewa?
Baraka, Sofia, safi sana. Keep it up.
Hujanijua mimi wewe.
Vipi wewe?
Mr. Upate. Haya, unafanya nini huko?
Niambie. Nimekuja kukuona wewe.
Kuna nini tena?
Kuna mwalimu mmoja hapa anataka kuniingilia kwenye anga zangu, anataka kuniingilia kwenye biashara zangu.
Aha.
Nadhani wewe unaweza kunisaidia.
Mwalimu gani huyo?
Anaitwa Malaika Wito. Zisome hisia zake, najaribu kumweleza aachane na mambo ya mipira haya, yanamsaidia nini?
Mr. Upate. Sawa. Lakini mimi nikifanya hivyo nitafaidika na nini?
Utafaidika na vingi tu, na kuahidi utafurahi mwisho wa siku.
Eh? Kabisa kabisa.
Fanya kazi hiyo.
Okay. Hapa sana.